Wanaume zenu nyumbani, unaweza kusema mume wangu kichwa chake hakijatulia, wewe ndio umekivuruga. Tangu umeanza kuwa jeuri, mwanaume ni masikini jeuri, hata kama hana hela, anataka heshima yake. Hata kama wewe ni bilionea, yeye hana nini, anavaa marapa, heshima yake anaitaka vile vile. Pesa zikae kwenye pochi yako, wewe ukae kwenye moyo wake. Anatamani wewe uwe mtu wa karibu yake. Sasa kiburi kinatoka wapi? Unaanza kumgomea kabisa, goma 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 kabisa. Kwa unapomfanyia kiburi mume wako, usifike unamkomoa. Mwanaume hajawahi kukomolewa, kwa taarifa yako. Kama kanisa la Deliverance litamnyima meza ya Bwana, atatafuta tu kanisa tuingine huko. Kuna tukanisa hatuulizi meza, umebatizwa, hujabatizwa, wewe ni Mkristo, sio Mkristo. Ukiingia kwenye kale ka kanisa kana kushirikisha meza ya Bwana na mikate na kila kitu mpaka mwisho nasema haya ndio makanisa. Haya akina Kokonyo yana mashariti, yana nini? Mimi nahamia kwenye yako kanisa. Unamnyima mume wako wakati tukanisa tuko twingi, tunatafuta washirika. Naongea na watu wazima. Mnanielewa meza nayo isema ya kukumbuka kifo cha Yesu msalabani. Sasa we mama jifanye jeuri. Ndio unashangaa mwanaume linarudi nyumbani wala hata halina shida. Umeligomea mwezi mzima lakini wala lipo linatabasamu tu. Unajua sasa huyu jamaa mbona hata ana shida? Yaani yuko flexible kabisa. Kuna kakanisa. Wamama haleluya. Naongea na wewe. Kiburi hakilipi. Kiburi ni aibu. Kiburi unakitolea wapi? Huyo ndio mume wako umetoka naye mbali. Unaweza kuwa na kiburi humo ndani. Fedha zako za kwako mwenyewe. Kuna kitu tutazungumza kesho kinaitwa selfishness. Yaani kuna watu ambao ni binafsi. Yaani mama kwa kuwa na hela yeye, anajipamba yeye. Nguo za gharama yeye, viatu yeye, mawigi yeye, si vitu gani yeye. Mume wake anatembelea kiatu kimekaa upande. Gharama gharama.